Bana, asante sana kuchukua time yako nyingine tena, umeendelea kucatch up na mimi GQTV online kwa more exclusive na stories zingine zingine kale ambazo tuna make headline kupita kwenye social media. But Diamond Platnumz this time anazidi ku make headline kila kukicha na anazidi kutengeneza mkwanja na jina linazidi kukua. Of course tunapata kuona baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika. This time nimeona ngoja nikujuze na kukusogezea hizi hapa exclusive. Diamond Platnumz anaungana na mastaa wengine wakubwa kutoka duniani huko Marekani, umeona bana, Nigeria, wapi. Diamond Platnumz sasa hivi ni msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kuprintiwa kwenye chupa ya BELAIRE. Bana, cheki hizi misha ambazo zinaendelea this time. Before tulipata kuona Mwamuzi Rickross ambaye yeye ndo wa kwanza alikuwa amegongwa lebo kwenye hiyo chupa ya BELAIRE, na pia Mwamuzi DJ Khaled pia alikuwa naye amegongwa kwenye hiyo chupa pia na wasanii wengine, lakini this time kwa Afrika Mashariki ni Diamond Platnumz all the way from Tanzania. Bana, ni good news ni kwamba this time Diamond anaonekana kufanya vizuri sana kwenye hicho kinywaji na kupromote kinywaji kufanya vizuri sana kwa barani Afrika, na of course baada ya kuona MRD pia kutoka Nigeria pia na yeye ameungana katika mastaa hao ambao vichwa vyao vimegongwa kwenye hizo chupa za BELAIRE. Bana, hii hapa ni exclusive, ni kitu kizuri of course baada ya kuona kinywaji kama hiki hapa kutoka Ufaransa, kinywaji kikubwa sana ambacho kinathamini sana na kinathamini sana mchango wa mtu ambaye kitu anachokifanya, kwa sababu kubwa ambayo tunayoangalia ni kupromote bidhaa yao na kuangalia marketing inafanyika vipi na mpaka kufikia kugongwa lebo kwenye chupa kama hizi hapa. Bana, hii ni exclusive.
Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtv.